Tabu amna ndoto ya mtaa, na kama una kipaji kwa nini ufe na njaa? Amka, amka, hii ni ndoto ya mtaa, hebu changamka kama unataka kuwa star. Hii ni ndoto ya mtaa, hii ni ndoto ya mtaa. Yeah, usikae maskani kizembe, kamata dili. Mimi ni mtoto wa mtaa, mimi ni mtoto wa mtaa. Kama kweli una kipaji sasa nini unasubiri?
Young Dee alikuja wakati alikuwa mdogo, alikuwa ana rap, ilikuwa mwaka 2007, nilikuwa 41 Records 2007. Alikuwa anakuja pale, nilikuwa nafanya sessions na artists tofauti tofauti. Akanifuata, alikuwa anataka kufanya recording, lakini kipindi hicho nikawa namuona bado hajakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya rap. Kwa hiyo nikampa muda mpaka 2008. 2008 nilivyofungua Fish Club Records, ndio yeye akaja kama Young Dee na tukaanza kurekodi tracks. Kwa hiyo tulianza kurekodi track moja inaitwa Sivuti Tena, alimshirikisha Mwasiti. Tulianza na nyimbo moja, alafu akaja akarekodi Teacher. Teacher alifanya na wadogo zangu wa kike, anaitwa Beauty na Gift. Alafu sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuona sasa uwezo wake wa kuweza kurap na kuandika, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni mdogo sana, alafu ana uwezo mkubwa wa kufikiria na kuandika. So ikawa ni rahisi kwangu kuweza kufanya naye kazi kwa sababu nilikuwa nishaona uwezo wake wa, yani uwezo wake wa kuandika, wa kuflow, wa kucheza na beat. Nikaanza sasa kumpublish kwa watu, yeye aweze kujulikana. Kwa hiyo nikawa nawaita wasanii wakubwa wafanye naye collab, kwa sababu kuna wasanii ambao walikuwa washatoka tayari, kina Chidi Benz, kina Mwasiti, DJB, Quick Rocka kipindi hicho. So tukarekodi Mzuka na Chidi Benz, tukarekodi tracks kibao, tukarekodi kama album ambayo ina nyimbo 12 ambazo ilitoka kama album na tukaiuza kwa mama. Kama mimi nilivyomsaidia Young Dee na kuweza kumfikisha kutoka alipokuwa na mpaka sasa hivi amekuwa ni msanii mkubwa, nahisi wapo watu ambao wana nafasi, wenye nafasi na wadhifa ambao wanaweza kuwashika mikono wale undergrounds, kuweza kuwafanyia kila kitu, yani kuwa take care, kuwarekodia, kuhakikisha muziki yao inachezwa ili na wao waweze kufikia kwenye malengo yao na ndoto zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.